Na mtazamaji wa Shutikali TV, leo tupo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam tukishuhudia mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya mnyama Simba bingwa mtetezi na Ugonga Nyundo wa Singida United Singida. Na leo kwa kwanza tupo na mashabiki hapa, wataelezea kile ambacho wana imani nacho kuhusu mchezo huu wa leo. Nipo na shabiki hapa. Jina lako tafadhali?
Aisee, mimi naitwa Remi Ngaiza, shabiki wa Simba, shabiki lialia wa Simba.
Shabiki lialia wa Simba. Tumeona Simba ikiwa katika nafasi ya mbali kidogo katika Ligi Kuu Tanzania Bara, na leo tu baadhi ya michezo ishapigwa na baadhi ya wapinzani wake wana spidi na kasi, kuzungumzia Yanga pia Mtibwa na Azam kutoka kupoteza. Je, nafasi ya Simba katika ligi na jinsi ambavyo wanaenda ipoje kwa?
Nafasi sio mbaya sana kwa sababu bado kuna mechi nyingine nyingi hasa za mzunguko wa pili. Sipendi kuzungumzia viporo kwa sababu vina namna mbili. Ukishindwa kuvitumia vizuri, maana yake unampa nafasi aliyekutangulia azidi kuwa mbele, lakini kwa nafasi ya kwa mzunguko wa pili, maana yake kujipanga kunaweza kuwa kubwa zaidi ili kupata matokeo ya uhakika. Umezungumzia kuhusu wenzetu kuzidi kusogea mbele. Wanasogea mbele kwa sababu ya kujipanga mapema, na pengine sisi tujipanga mapema, lakini matatizo madogo madogo na kukosa kujiamini kwa wachezaji katika baadhi ya mechi, kudharau mechi kunapelekea tunakuwa na matokeo ambayo kimsingi yanakuja kuumiza sehemu kubwa ya wanaoisupport Simba.
Naam, bado tupo katika uwanja wa Taifa tukizungumza na mashabiki, na hapa nipo na mashabiki wa Simba, nao tutapata kile ambacho wao wanacho kuhusu mchezo huu wa leo, pia tathmini ya kikosi kizima cha Simba katika msimu huu hapa na mashindano mengine. Jina tafadhali?
Jina naitwa Betela.
Betela. Tumeona Simba imeweza kufanya vizuri na hatimaye imeweza kuingia katika hatua ya makundi, na jana tu hatua ya makundi draw yake ishafanyika na Simba bado wamedondokea katika group D, group ambalo lina timu kadhaa kubwa sana. Wewe mawazo yako na fikra zako, je, Simba anaweza kupita?
Kwa 100% anaweza kupita.
Kwa 100%. Kumbuka kuna National Al ambao ni timu kubwa sana barani Afrika.
Waarabu sisi hatuwaogopi.
Bara la Waarabu.
Hatuwaogopi.
Naam, tumeona arrangement ya vikosi mbalimbali vya Simba na juzi tu umetoka kupoteza katika kombe la Azam FA dhidi ya Mashujaa. Je, unadhani kikosi kile kocha wako leo akirudie tena?
Hapana, kwa sababu miongoni mwa malengo ya timu yetu ni kuchukua kombe la ligi pamoja na hatua ambayo tumefikia kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo kama malengo yetu ni kufikia kuchukua hilo kombe la ligi kuu, basi ni lazima tuchezeshe kile kikosi ambacho tunajua kina ushindani na kitatupatia ushindi na sio kile ambacho kilicheza siku ile.
Kwa hiyo ni lazima arudishe kile kikosi ambacho kilicheza katika mechi za awali.
Kabisa, yani lazima kicheze.
Kwa nini asichanganye? Maana kuna wachezaji 30 ambao Simba wamesajili, kikosi kipana. Haji Manara anasema hivyo.
Kikosi ni kipana, tunaangalia namna ambavyo wale wengine wakishindwa kufikia pale ambapo kocha amepataka, basi anaweza akafanya sabu, lakini sio kubadilisha kikosi kizima.
Leo ushindi tunaibuka nao bila wasiwasi.
Leo ushindi mnaibuka nao. Kipi kikubwa ambacho kinakupa hamasa ya kusema leo ushindi mnaibuka nao?
Kwanza kikosi ni kile cha kwanza kile, first 11 ile. Kagere, Boko, Okwi.
Sio kwamba watapumzika kungoja mashindano mengine?
Hapana, hatuwezi kuwapumzisha leo. Lengo letu ni ligi. Goli matatu.
Kwa magoli mangapi? Matatu bila.
Bila.
Singida United watakuwa wamekaa tu wamesimama.
Wamekufa tatu.
Baada ya kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club ambao leo dimbani majira ya saa 1 za usiku watashuka kupambana na Gonga Nyundo wa Singida United. Tuungane nasi hapa hapa Shutikali TV kukuletea mengi yatakayojiri katika tasnia nzima ya michezo. Jina langu ni Richard Deogratus TV, Shutikali TV.